Kuabudu.
Ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Bwana, ukuu wako, ukuu wako na uaminifu wako ni sababu ya kukuabudu. Ambia tu Bwana ukuu wako na uaminifu wako Bwana, ndio sababu tunakuabudu siku ya leo, ndio sababu tunakuinua siku ya leo, ndio sababu tunakusifu siku ya leo, ndio sababu tunakuinua, maana wewe ni Bwana, wewe ni Mungu, wewe ni Baba, tunakuabudu.
Baba, asante,
Asante kwa sababu ya neema, asante kwa sababu ya kibali, asante kwa sababu ya ushindi, asante kwa sababu ya neema. Wewe umekuwa mwema, wewe ni mwaminifu Jehova.
Neema yako inatosha siku ya leo.
Thank you, Jesus. Tunakuabudu Bwana, tunakutukuza maana wewe
Baba, tunakupenda, tunakuinua.
Wewe ni Mungu pasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu
Sifa, pokea ibada zetu. Roho wa Mungu, tawala mahali hapa. Asante kwa sababu ya ibada hii, ni ibada yako.
Oh yes.
Fanya mambo ambayo mwanadamu hawezi fanya. Nena na maisha yetu, badilisha hatima yetu. We love you, Lord. We love you, Holy Spirit.
Yes, Lord.
Minister to our heart. Touch every soul that is here. For in Jesus' mighty name we do pray.
Amen.
Amen.
Celebrate Jesus, somebody. Hallelujah.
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 Amen. Salimu mwenzako mwambie welcome to the school of wisdom. Amen. Hallelujah.
Welcome to the school of wisdom.
Amen. You may have your seats. Wow. We thank God. We bless the name of the Lord. We thank God for this season, the season of prayer and fasting. The season of January is the best season. Ni season ambayo huwa inatupatia nguvu ya kusonga mbele vizuri, na najua kwamba Bwana ni mwaminifu. I want to speak about the kind of seed. What kind of seed are you planting in this season? In this season, what kind of a seed are you planting in this season? Ni mbegu za aina gani unapanda katika majira haya? Kumbuka kwamba we are in a new season, na every season demands the best seed. Hallelujah. Kama wewe ni mkulima, mwaka jana kama ulikuwa unatumia mbegu ya kampuni fulani, unaangalia vile ili behave, so unabadilisha, ama hata si kampuni, pengine namba ya ile mbegu, si ndio? 5 511, eh? 514, 513, 614, si 614 ya Trans Nzoia, eh? Sasa hapa tunatumia gani? Naona wakulima hakuna hapa. 514, 505, 508. So unaangalia kuna mbegu ukipanda weevils huwa inaivamia ikiwa kwa shamba. Ha? Hata ijefika ijevunwa, like weevils imeanza kuikula. The same spiritually, kuna mbegu ukipanda hata kabla hujaanza kuona matunda imeshaatakiwa. So what kind of a seed are you planting? Now, and I said last Sunday, the first seed that you need to plant, it is the seed of obedience. The seed of obedience. Why obedience? Why obedience? Heaven responds first to the seed of obedience, not the amount. Mbingu huwa inatambua hii ndio the first seed ambayo mbingu huwa inaitambua. Sio pesa kiasi gani. And it costs nothing to obey. It's just you align your heart with your master. Na unaanza kukua na roho ya kutii. 1 Samuel chapter 15 verse 22. 1 Samuel chapter 15 verse 22. We can use this the other side. Oh, good. We thank God. And I can do. Amen, amen, and amen. Hallelujah. Wow. Thank you, Jesus. Hallelujah. Somebody to read for us. Somebody, as we are preparing our projector line. Somebody to read for us. Do you have your Bible? Uh-huh. Do you have the mic? Read for us. 1 Samuel chapter 15, verse 22. Obedience is better than sacrifice. Obedience. Heavens respond first to obedience. 1 Samuel chapter 15, verse 22. Lema ziketelebo. Brian, you there? I'm on the mic the other side. Uh-huh. Mic.
1 Samuel chapter 15, verse 22.
Uh-huh.
And it says, And Samuel said,
And Samuel said,
Hath the Lord as great delight in burnt offering and sacrifices
Does the Lord delight in burnt sacrifice and offerings
and offerings as in obeying the voice of the Lord?
rather than obeying the voice of the Lord?
Voice of the Lord. Behold, to obey is better than sacrifice.
Oh my God.
And
Obedience is a high level of sacrifice. It is better than sacrifice. I am praying this year, as you are approaching every month, plant the seed of obedience.
yes.
Obedience is better than offering. Obedience is better than tithe. And not tusemi tithe ni mbaya, but it is one of the seeds you need to plant in this season. Sema amen.
Amen.
Obedience ni nini? Watu tumesema tunaenda hivi, wewe sasa unaamua uende upande huu mwingine. Hallelujah.
Amen.
Tumesema tuko na revival ya Redeemer Supper, hapa Redeemer Supper sasa. Na kuna revival ingine imetangazwa ya mtu mkubwa tu wa Mungu ameingia kwa town. You should be here.
Yes.
You should be here. Si ati kwamba hatutambui hiyo mafuta. Madhabahu imesema tuko nayo.
Yes.
Na ile na huko pia walikuwa wamepanga iko nayo. So mahali Mungu anaangalia si uaminifu, anaangalia utiifu wako. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ukiona mke wako anatii majirani zaidi yako, ujue una shida. Ujue una nini? Uko na shida.
Shida.
Jirani akimwambia si unisaidie hii, analeta. Nini? Wewe ukimwambia nini iko wapi, unaweza jipanga hata wewe. Ujue you have a problem.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Mungu anatarajia the seed of obedience in this season. The second seed that you need to plant, my God, the seed of faith. Faith is planted with expectation, not fear.
Mm.
What you believe determines what will grow.
Yes.
Mbegu ya imani huwa zinapandwa na matarajio.
Amen.
Unapanda ukitarajia. Ni makosa kutoa sadaka pasipo kutarajia baraka.
Mm.
Ni makosa uombe pasipo kutarajia Mungu kujibu.
Oh yes.
Ni makosa kusoma neno la Mungu ambayo iko na ahadi ya Mungu na wewe hauamini ile ahadi.
Oh yes.
Leo niko hapa kutangaza kwamba mbegu ya hii majira tunapanda mbegu ya utiifu, the seed of obedience and the seed of faith.
Yes. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nikikuuliza unaaminia Bwana nini? Unaaminia Mungu nini? Mama moja alikuwa kwa maombi, anaomba anaomba, akaomba 37 days prayer and fasting. Kayarabo shetalaba. Mbingu ikashuka.
Hallelujah.
Akiwa anaomba, malaika akaingia kwa nyumba, akamuuliza mama, tumesikia kenye huko unataka, tumesikia umeomba sana, lakini hujasema ni nini unataka. Sasa ndio nimetumwa nikwambie, sema mambo matatu ambayo tutapeleka huko juu. Akasema mimi nataka kuku hapa saa hii, kuku yenye imekarangwa kidogo. Akaona pa, unajua mbinguni hainanga shida ya nyama. Akaona imeletwa pap, akaambiwa imebaki mbili. Akaambiwa unasemaje? Akasema wacha niende niulize bwana yangu. Sasa hiyo ni neema pengine. Akaambia wacha niende niulize bwana yangu. Akaamusha bwana yake, akasema malaika amefika na ameniuliza ni vitu ngapi tatu nasema. Akamuuliza wewe umesema nini? Akasema ya kwanza nimesema kuku, na kuku ikawekwa. Mbona hukusema nini? Wakaanza kugombana, malaika akaenda.
Akaachiwa kuku kwa sababu alikuwa amealign roho yake na mbingu, lakini hakuwa na matarajio yoyote, hakuwa na imani ya kupanda mbegu ya imani. Leo niko hapa kuambia usiombe tu maombi mama mama siketele ba la, la. No, panda mbegu ya imani.
Hallelujah.
Mhubiri anasema kwamba panda asubuhi, panda saa 8, haujui gani itamea. Leo niko hapa kutangaza plant the seed of faith.
Amen.
Hallelujah. Huenda ikawa ulipanda the last season haikutoka, try this season. Plant it again.
Amen.
Without fear.
Oh yes.
Plant the seed of faith.
Amen.
Asema mbegu ya imani.
Mbegu ya imani.
Geukia huyo mtu mwambie unaaminia Mungu nini? Ama wewe ni kama ule amesema nini? Mimi naona group ya huyo mama ni mingi hapa. Amesema nini? Uaminie Mungu kwa kitu ambayo mfuko yako haiwezi.
Amen.
Mimi sijasikia mtu anasema naaminia hapa Mungu Pajero, Trooper ama Prado ama nini. I'm just trusting God for that, you know what I mean? Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema mbegu ya imani.
Mbegu ya imani.
Leo ninapanda mbegu za imani hapa.
I receive it.
Hallelujah.
Amen.
Nimewaambia hii story sana. Nikaenda supermarket na ilikuwa tu ni wakati tu ya maombi. Nimeenda supermarket na nilikuwa na pesa kidogo kama 1,000 hivi. So nikasikia Roho anasema chukua ile trolley, push the trolley. Mimi nikachukua the basket. So nikachukua vitu chache hapo, nikajua itatosha. Bado ninasikia push the trolley, lakini mfuko inasema you don't have the amount. So wakati nilipo push the trolley, wakati teller alikuwa ameenda kunifikia, nikasikia hapa nyuma ninaambiwa, Simon, I'll pay that. You know what I mean? I'll pay that. Nikakasirika bala kufurahi. Kwa sababu nilikuwa nimeambiwa nisukume kile kikitu. Sasa wakalipa 880 hapo. Sasa mimi nikaenda nyumbani kwa sababu imani yangu ilikuwa kidogo.
Oh yeah.
Leo nina push mtu, plant the seed of faith.
Amen.
Panda mbegu za imani.
Amen.
Unasema hata hii mimi nahitaji.
Oh yes.
Hata hii inawezekana kwa Bwana.
Amen.
Hakuna jambo ambalo ni ligumu kwa Mungu wetu. There is nothing that God cannot do.
Oh yes.
Kama alipeana mwana wake wa pekee, He didn't spare his only begotten son. He gave unto us. So tuko na nafasi ya kuaminia Mungu zaidi ya vitu vya kuonekana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Biblia isemi alikuwa na watoto wengi, alikuwa na mmoja tu, akapeana kwa ulimwengu kwa sababu alipenda ulimwengu. Leo niko hapa kutangaza plant the seed of faith.
Amen.
Luke chapter 8, Luke chapter 8, verse 11.
Oh yes.
Wow, Luke chapter 8 verse 11. We are doing well, we thank God.
Luke chapter 8 verse 11.
Yes.
It says, now the parable is this.
Now the parable is this.
The seed is the word of God.
Is the word of God. Now, when you are planting the seed of faith, remember, it is the word of God.
Of God.
Mungu aliumbaje dunia? Aliumbaje? Uliona Bible inasema kulikuwa na earth mover. Kulikuwa na makatapila.
No.
Aliumbaje dunia? By the word. Akasema let there be, and it was. Akasema. So the seed is the word of God. Mungu anatarajia this season upande mbegu mingi ambazo ni neno la Mungu. Hebrews chapter 11 verse 6. Now faith is the substance of things hoped for.
Hebrews 11:6. My God, Hebrews 11.
Hebrews 11:6.
Oh, without faith.
And without faith,
But without faith,
it is impossible to please God.
it is impossible to please God.
Yes.
For he that cometh to him must believe that he is the rewarder of them that diligently seek him.
He exists, diligently seek him.
Now, when we are planting the seed of faith, we need to engage the force. Unaweka bidii ya kupanda hizi mbegu. Kwa maana shetani huwa wakati mtu anapopanda anamwambia na sasa isipofanyika, unatakana umwambie mwaka huu na ikifanyika utadu. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Let's move. The second, the third, the seed of what?
Of love.
Sema the seed of love.
The seed of love.
Wow. Sema the seed of love.
The seed of love.
Love is the soil where every seed prosper. Upendo ni mahali ambapo ndio mchanga ambapo kila mbegu humea.
Amen.
Panda mbegu za upendo. Mbegu za upendo. Na kwa hii season, one of the condition, walk in love. Tembea katika upendo. Sema walk in love.
Walk in love.
Hallelujah.
Amen.
Anything sown without love lose eternal value. Chochote kinapandwa pasipo upendo kinapoteza udhamana, ina appreciate, inapoteza udhamana.
Oh yes.
Sema inapoteza udhamana.
Inapoteza udhamana.
Ninaomba Bwana akusaidie kwamba ukuwe na mbegu ambaye haitapoteza value. It is the seed of love.
Amen. Amen.
Na tukasoma 1 Corinthians chapter 13 verse 3 inasema nini? For without what?
And though I bestow all my goods to feed the poor,
To feed the poor,
and though I give my body to be burned,
although I give my body to be burned,
and have not charity,
and have not charity,
it profiteth me nothing.
Oh my God. Chochote unafanya pasipo mbegu ya upendo ni kazi bure.
Amen.
Ambia mwenzako ni kazi bure.
Ni kazi bure.
Leo tunatangaza tutapanda mbegu ya upendo.
Amen.
Hallelujah. For God so loved the world, he gave, he planted the seed.
Amen. The world. Yes.
Oh my God. Leo tunatangaza tutapanda mbegu ya upendo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na mbegu ya upendo haianzagi na kutoa, kwa sababu unaweza toa pasipo upendo. Unaweza toa tu kama mwanasiasa. Unafikiri wanasiasa wanapenda watu? Anafanya ndio umaarufu yake, anapeana ndio umaarufu yake iendelee, anapeana ndio mumutegemee. Lakini upendo kupeana ni stage number 2.
Yes.
But upendo ni condition ya roho kwanza. Andaa roho yako, kubali kila mtu, penda kila mtu, hata yule ambaye unaona kama hafai kupendeka, mpende. Now, twende namba ngapi? Nataka tusonge sana. Namba ngapi, mtu wa Mungu? The seed of what? The seed of sacrifice.
The seed of sacrifice.
The seed of sacrifice. Sacrifice moves you from convenience to covenant. Sacrifice, dhabihu, inakutoa kwa hali ambayo hii wakati school fees ni bei kali, unajua mambo imekuwa ngumu. So ni kama mwaka huu ni kama sitatoa kwa sababu ile hali iko hairuhusu. No, toka kwa hali ya hiyo ya kwa sababu ya hali, ingia kwa covenant. Covenant, ukiingia kwa covenant, wewe utakuwa una operate, unavuna in season and out of season.
Amen.
Utakuanga nje ya majira na ndani ya majira.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Leo ninatangaza kwamba tunaingia kwa maagano. Sema tunaingia kwa maagano.
Tunaingia kwa maagano.
Na hakuna covenant minus the sacrifice.
Oh yes.
Uliona wapi? Ulisikia wapi? Ati umeingia covenant pasipo sacrifice. Mimi nauliza, wakati mlianza kupendana, si kuna vitu ulianza kutoa hata nguvu yako haiwezi? Mwambia, can I take you out? Na unajua hiyo ndio pesa ya mwisho. Na unajikaza. Na unapeana. Unajisacrifice. Na usikii vibaya. Inaisha na unasema nitaweka bidii. Nitaweka bidii, nitaweka bidii. You sacrifice.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
Ninaonanga wakati inafika kujitolea kwa watoto. Unatoa tu, unatoa tu because they are part of you. Na ulalamiki. Na kama ituambie hiyo hata isitue. Next time hiyo tutanunua.
Amen.
Unaongea na ujasiri sana. Hiyo tutafanya venye saa hii niko na mambo 1 2, but that one we shall do it.
Amen.
Alafu unakumbushwa, msichana yangu alikuwa ananikumbusha, "Daddy, unajua sasa ile season ya smartphone ni kama imefika." Hey. Nikamwambia ulitaka lini? Si hata leo. Naambia sasa nimesikia, ni venye ulinyamaza sana hapo, lakini nimesikia.
Yes.
Do you know what? Ilibidi unanunua. Naambia sasa hii ni yako wewe peke yako.
Amen.
Hii sasa ni yako. Kwa sababu through covenant inakutoa kwa hali ya kulalamika na hali nyingine. Na mwaka huu tuko na nafasi ya kutoa sacrifice kwa Mungu.
Amen.
Watu wanapoangalianga mradi wanafikiria ni harambee. Sisi hata tuandikagi kadi, hatunanga proforma ya kumtolea Mungu. Tunakuandikia proforma ya nini? Ama aje kiti? Hakuna haja ya proforma ati tunakuandikia. Wewe tunakuingiza kwa covenant. Tunakuuliza utaingia kwa hii covenant style gani? Sasa mtu anasema mimi nitaingia na shilingi 500. Unajua tu hakuna covenant ya 500. Eh? Unaonaga mganga na kuroga na ngapi? Na 1,000 peke yake. Eh? Jogoo moja inatosha aroge uko yenyu yote. Hapana, nitainua dhabihu mwaka huu.
Amen.
Na Daudi anasema I will not give unto the Lord something that does not cost me.
Oh yes.
Sitapeana kitu ambacho hakinigharimu.
Oh yes.
Nilikuwa naambia my wife mwaka huu kwambia kuna sadaka mingi tutatoa. But kuna sadaka nataka nitoe specific kwa kitu fulani kwa nyumba ya Mungu. Naaminia Mungu, nimepanda mbegu za imani, ninaaminia Mungu nikiharvest kuna kitu kikubwa tu nitaangusha kwa nyumba ya Bwana. Na mbona useme amen?
Amen.
Shida yako ni nini? Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Sema covenant.
Covenant.
Covenant, seed of covenant.
Oh yes.
You cannot command territories without covenant. Hawezi enda ngazi ya juu pasipo dhabihu.
Oh yes.
Na our father of faith Abraham alikuwa akitoka one area to another, ana raise altar.
Oh yes.
Kuna zaidi ya mara 4 Abraham anaenda akiinua madhabahu. Nitakufundisha safari ya Abraham basi.
Oh yes.
Kila mahali anaenda ana raise altar. Na anafika mahali anasema hii inaitwa Jehovah Jireh, the Lord shall provide.
Amen.
Hiyo sio jina la Mungu. Hiyo ni jina la madhabahu. Hiyo ni jina la madhabahu. Leo niko hapa kuambia kwamba lazima kila season kuna mbegu ya sacrifice inahitajika.
Amen. Amen.
Asema amen mara tatu.
Amen.
Sema tena.
Amen.
Sema tena.
Amen.
Asema dhabihu ni ya maana.
Dhabihu Ni ya maana.
Covenant ndio huwa inatetea mtu. Wakati wa shida unaambia Bwana, kumbuka Agano. Kuna wimbo inaimbaga hivyo. Wewe mtimiza agano. Yeah. Kumbuka agano. Remember the covenant. Sema amen.
Amen.
Nataka tusonge juu, tusonge juu. The seed of prayer. Sema the seed of prayer.
The seed of prayer.
Your tears, intercession, and groaning are seed before the Lord. Seed of prayer. Mbegu ya maombi. Ombea watu. Umejiombea sana. Panda mbegu hiyo. Unaombea watu. Bwana, ninakumbuka mtumishi wako Apostle Simon Bright.
Amen.
Bwana, ninafungua afya iwe sehemu yake. Bwana, ninaomba Bwana mbariki, mtajirishe, mneemishe katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana, ninakumbuka dada Lois. Oh my God, ninaomba Bwana, si uinue huyu dada. Hata mwenyewe aseme amen. Ama niko kwa maombi, niko kwa maombi
Hallelujah.
niko kwa maombi aseme. Wiki hii tulikuwa hapa, we were here.
Yes.
Na watu ambao tuliombea hapa hata hawajui, lakini kuna mbegu za maombi tulipanda.
Yes. Oh yes.
Tukasema Bwana, kumbuka huyu mama, kumbuka huyu, kumbuka Masi.
Oh yes.
Hey, wewe unakaa tu kwa duka unazunguka hivi, kumbe kuna watu wamekutaja. Hii madhabahu tulitaja watu hapa. Aseme amen.
Amen.
Tukataja huyu mzee huyu. Tulikuombea hapa hii wiki. Wacha nikwambie tu, tarajia neema. Ukiona breakthrough imetokea, ujue kuna watu walisimamana na wewe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Aseme amen.
Amen.
Muulize, panda mbegu ya maombi. Sema panda mbegu ya maombi.
Panda mbegu ya maombi.
Psalms 126. Mtu atusome, naona kuna shida. Psalms 126 verse 5 to 6. Oh my God. Mbegu ya maombi. Na watu ni wachoyo kwa maombi tu. Maombi si ati ameambiwa atoe kitu kingine. Oh Bwana. Ombea majirani yako. Either wanajua ama wajui. Ombea wazee wa hii church. Waombee. Wakuwe wazee wa imani. Wakuwe wazee wa wakuwe watu wa maana. Ombea watu wakuwe millionaires. Fungua maisha ya watu. Maroho ambayo inapigana maisha yao. Uko pale Psalms 126 verse 5.
Yes.
Inasema nini?
Psalms 126 verse 5. They that sow
They that sow in tears shall reap in what?
in tears shall reap in joy. Joy.
What kind of a seed are you planting? Any seed that you plant, you shall reap in joy.
Amen. Verse 6.
Yes.
He that goeth forth and weepeth, bearing precious seed,
Yes.
shall doubtless come again with rejoicing, bringing his sheaves with him.
Amen.
Amen.
Yeyote anaenda kupanda, siku moja atarudi na mavuno akifurahia. Sema amen.
Amen. Amen.
There are three kind of seed in somebody's life ambazo they are very precious. Wakati tunapoongea juu ya prayer as a seed. Seed of tears. Machozi. Machozi ni sadaka. Mtu akilia kinyume na wewe lazima utaenda chini. Ni sawa tu na mtu ambaye ameenda kwa mganga na kuku. Mtu akilia kwa sababu ya wewe, Mungu akupiganie, tayari unafaulu. It is a seed. It is a sacrifice. Sema amen.
Amen.
Ingine ni jasho. Jasho. Wakati unaona mtu anafanya kazi na amekupatia pesa yake ya mwezi mzima, amekukopesha ukakataa kulipa, huyo mtu akilia lazima uende chini, kwa sababu ni jasho yake, si pesa, si 3,000, ni jasho ya mwezi.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Ya tatu inakuanga blood. Wakati damu ya mtu inamwagika pasipo hatia, inatosha kuleta maafa. Na ndio unaona mtu akiuawa, Lazima hiyo jamii yenye imehusika, si hata muhusika peke yake, jamii yote yenye imehusika, because they have touched a sacrifice. Hey. Leo tunaomba na Yesu Kristo alipokuwa pale mlimani Getsemani, aliomba mpaka jasho ikatoka kama damu. Sacrifice. Make prayer as your daily business. Pray for people. Umeombea watu, umejiombea sana. Now scatter your seed.
Oh yes.
Panda asubuhi juu yako. Masaa ingine pray for other people. Ombea ndoa ya watu, mtu wa Mungu. Ombea watoto wa watu. Tangaza, tangaza, pray. Na si lazima wajue wanaombewa, wewe scatter.
Amen.
Kwa maana utavuna, utavuna, utavuna. Nimesikia amen imeenda chini.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wagalatia inasema nini? Wagalatia 6 mstari wa 9. Galaba. Inasema nini? Yela balabosha.
Galatians 6
Galatians 6 chapter, verse 9.
Verse 9.
Inasema nini? My God.
It says, Galatians 6 verse 9. And let us not be weary in well-doing.
Let us not be weary in well-doing.
Well-doing. For in due season
For in due season we shall reap
we shall reap if we faint not.
If we faint not.
Not.
Kwa wakati timilifu tutavuna. Ambia mwenzako tutavuna.
Tutavuna.
Ambia usipochoka. Panda, panda mbegu.
Panda.
Panda mbegu ya maombi kwa watu wa Mungu.
Amen.
Panda mbegu kwa sababu ya mji wetu, na Bwana ni mwaminifu. Nataka niende kwa mbegu nyingine ambayo nataka kusema kwamba the seed of evangelism. The seed of evangelism. Proverbs 11 verse 30. Mbegu ya uinjilisti. Hubiria mtu. Na si lazima okoke, we panda mbegu.
Amen.
Kuna wakati itamea. Kuna wakati itamea. Hata anajifanya kichwa ngumu asikiagi. Let me tell you, hii mbegu hakuna kichwa ngumu, hii mbegu itamea.
Amen.
Ni makosa mtu aende jehanamu na uko karibu na yeye na uje panda mbegu. Panda mbegu. Plant the seed of evangelism. Inasema nini? Inasema
It is Proverbs 8:30.
Proverbs 11:30.
Proverbs 11.
Somebody to have a Kiswahili Bible.
Proverbs 11 verse 30. It says, the fruit of the righteous is a tree of life.
The fruit of the righteous is a tree of life.
And he that winneth souls is wise.
He that winneth soul is wise.
Is wise. Amen.
The tree of the righteous is the fruit of life.
Yes.
He that winneth souls is wise. So when you plant the seed, the seed of soul winning, you become wiser. That's why we are in school of wisdom. You become more wiser.
Amen.
And your crown shall shine. Hey, leo niko hapa kutuma watu. Ambia watu, wapendwa, leo ni Jumapili, wacha kuosha nguo, twende kanisani.
Amen.
Unaandaa mtu Saturday, unamwambia hii ibada ya kesho itakuwa tofauti. So, seed of evangelism, seed of soul winning, seed of welcoming people to the church. Unakaribisha watu. Tumekuzoea we kuja peke yako, si ukuje na watu. Yule mama Msamaria wakati alipohubiriwa hii neno, alileta the entire community, the entire village. Akasema, come and see a man who has told me everything of my life. Wewe kuna vitu Mungu amekufanyia na bado unanyamaza.
Hata testimony ya hapa ni ngumu kutoa. Leo ninatangaza kwamba karibisha watu kwa ibada.
Amen.
Karibisha. Either anakuja ama hakuji, karibisha.
Amen.
Na unamfuata, alisema umpigie simu, unapiga simu. Aseme amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Look for the lost sheep. Look for the lost sheep. Kuna watu ambao walikuja church na wakapotea tu hapo katikati. Look for the lost sheep. Unamuuliza, na wewe ulienda wapi? Sunday tatu umepotea. Umekuwa wapi? Biblia inasema Yesu alipokuwa na kondoo ngapi? 100. Alipoingiza kwa boma akaanza kuhesabu 1 2, akarudia 1, akaanza kugawanyisha 10 10, akasema moja imepotea. Na Biblia inasema akaacha 99 akaenda kutafuta ile ambayo imepotea. Leo tunatangaza we are going to look for the lost sheep.
Amen.
Nimekosa amen hapa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ati huyu ninaonaga tu hataki church. No, yeye ni lost sheep. Lazima tumtafute.
Amen.
Lazima tumtafute.
Amen.
Kondoo yote imepotea ndani ya nyumba, lazima tuitafute.
Amen.
Mtu ambaye ni wetu lazima tuilete.
Amen.
Huyu ameokoka, amejikwaza. Kujikwaza tu tunakwazua. Tunakwazua, si hiyo ndio kazi rahisi.
Amen.
Ambia mwenzako kujikwaza ndio kitu kidogo.
Kukwazwa ni kidogo.
Tunafanya nini? Tunakwazua tu. Naambia hiyo ni part ya life. Eh? Sasa nani hajawahi umia? We hata si utuulize sisi.
Oh yes.
Ati oh, nimekwazwa sasa mimi Austin sasa oh sijui ati nitakaa tu nione kenye watafanya. Tutaendelea tu lakini tutakufuata.
Oh yes.
Tutakupigia simu mpaka usiwahi pata amani.
Oh yes.
Sema amen. Sema The lost sheep.
Amen. The lost sheep.
Unawezaje kuwa kiongozi wa cell group na watu hawaonekani kwa cell group na unasema tu ni kama watu waliamua? Wewe tafuta kondoo ambayo imepotea.
Amen.
Hata tu ujeletea, ujehubiria, wewe tu ni kutafuta. Unaitwa mchungaji mwema. Sema mchungaji mwema.
Mchungaji mwema.
Mchungaji fake ama bonoko ni yule mtu ambaye anachunga, anasema moja tu kwa 99 haina shida. Hiyo haina shida. Hiyo ni kama imekuliwa huko. Tutaendelea tu. Hapana, hii mwaka hatuachi, hatuachi.
Amen. Amen.
Hii mwaka tumekataa kuwa wachungaji bonoko. Tumeamua kufuata nafsi yoyote ambayo imepotea. Wacha nimalize na hii. Si mtu aseme amen.
Amen.
Nafikiri watu wa Facebook wangesema amen hapo, wangesema amen kwa sababu hii point ya pili ya mwisho ndio yao sasa. Amen. Prophetic seed. Plant a prophetic seed. What is a prophetic seed? This is a seed direct to the prophet. This is a seed direct to the prophet. Oh, huwa ninatoa sadaka, yes. Hata prophet huwa anatoa sadaka. But kuna sadaka ambayo ni ya nabii, unapanda kwa maisha ya nabii. Prophetic seed. Na huwa inafanya nini? 1 Samuel chapter 9 verse 5, 6 na 7. Sema prophetic seed.
Prophetic seed.
Sema prophetic seed.
Prophetic seed.
Sema mbegu za kinabii kwa maisha ya nabii.
Mbegu za kinabii kwa maisha ya nabii.
Umepata? Si unaona mimi niko na mbegu yangu hapa. Lakini kuna prophetic seed. Kuna level hawezi ingia kama hauna dhabihu ama mbegu ya nabii. Aha. Oh, imefika. Now, let's read together. And when they were coming to the land of Saul said unto his servant that was with him, Come, let us return, lest my father leave caring for the earth and take thought of us. Now let's continue verse 6
And he said unto him,
Wow. And he said unto him, tuendelee Brian, behold, now there is in this city a man of God, and he is an honorable man. All that he said cometh surely to pass. Now let us go hither, and peradventure he can show us our way that we should go. Now let's go verse 7. Verse 7.
Then said Saul to his servant, But behold, if we go, what shall we bring the man? For the bread is spent on our vessel, and there is not a present
Present to bring to the man of God. What have we have? Oh, my God. Saul wanapoteza punda ya nyumbani na wanaitafuta kijiji baada ya kijiji, na wanafika wameenda mbali, wanasema wacha turudi, baba asianze kututafuta pia sisi ashangae, kwa sababu siku zimeenda. Anaambiwa hapana, there is a man of God, a respected man of God.
Amen.
Na chochote huwa anaomba, chochote anasema huwa kinafanyika.
Amen.
Saul anajua principle, anaulizwa na sasa hatuna kitu ya kumpatia. Mfanyikazi anasema, and the servants answered Saul again and say, behold, I have here the hand of the fourth part of the shekel of silver that I will give to the man of God to tell us our way.
Amen.
Hapana enda kwa mtu wa Mungu hivyo, tafuta kakitu. Na ndio unaona wamama wa zamani walikuwa wanajua sana. Wakienda kwa mchungaji anahakikisha ako na kamaharagwe na kakuku, mpaka unashangaa hii ni ya nini? Kumbe walikuwa wanajua hii vitu. Sasa hii si kuku, unatafuta mtu wa Mungu unamwambia maisha yangu inapotea, kama vile punda ya huyu jamaa ilikuwa inapotea. Kuna area ambayo shetani anateka advantage ya maisha yetu.
Oh yes.
Now unakuwa na prophetic seed for the prophet so that the prophet may see what is eating your life. Hallelujah.
Amen.
Na wakati anapoomba, wakati anapoomba, wakati anapoomba, my God, hata pengine sio hiyo peke yake, atatangaza mambo makubwa juu ya maisha yako.
Amen.
Hii seed yenye walitoa, it is a half a shekel. Ni kama 10 bob, sasa half ni nini? Kobole. Wakatoa. Na walipotoa, hii ndio ilifungua kingship ya huyu mtu. Kuna destiny ambayo iko tight, imefungwa, lazima pakuwe na prophetic seed ambaye uwe ina unveil the life of a person. Hallelujah.
Amen.
Usingoje biashara iishe. Tafuta kaseed. Unasema Bwana, mtu wa Mungu, hebu sema area hii ninaona sasa penye tunaendelea siku nzuri. Usingoje hiyo ndoa ianguke ndio ukuje utuambie. Run as early as now.
Amen.
Plant the prophetic seed. Panda mbegu ya kinabii kwa hiyo maisha. Oh my God.
Hallelujah.
Sema amen.
Amen.
Hakikisha kuna kitu ya nabii kwa maisha yako.
Amen.
Hakikisha mbegu yako iko kwa maisha ya nabii. Simuseme amen.
Amen.
Ni mama moja nimesikia tu anasema amen. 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 Ambia mwenzako kuwa na wisdom bana.
Kuwa na wisdom.
Amua mbegu gani utafanya nini?
Utapanda.
Utapanda. Kuna mbegu za aina mingi, but hizi zote zinahitajika. Solomon anasema sijui ni gani itamea, panda asubuhi, panda jioni, nini. Pengine zote zinaweza amukana 2026, zote zinaamuka na zinakutupa mbele.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Panda the seed of the lost sheep.
Mbegu ya mtu aliyepotea. Eh? Hii unapanda. Nasikia kirago. Hapana, angalia tu, mimi nimeonanga tu anapita hivi. No, it is your responsibility to plant a seed for the lost sheep.
Amen.
Unapanda mbegu na inakuwa ya baraka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbegu ya mtu wa Mungu. Na hii kitu mimi ninaijua. Mimi level ikikataa, nina okay, mambo tu ni mzuri, lakini ninaona this is not my level. Lazima nitafute prophet. Because I do have a prophet. Lazima nitafute nabii. Nikiweka mbegu tu hivi pap, bas najua sasa hii mambo inafunguka.
Amen.
Asema amen.
Amen.
Sema mbegu ya nabii.
Mbegu ya nabii.
Hey, inafunguanga mambo rahisi sana. Wewe uliona venye mtu anaitwa Isaac alipopewa mbegu na Jacob, alitoa alitabiri zaidi, akatabiri kukakuwa na utofauti. Sema amen.
Amen.
Shida ambayo tunakuwaga nayo, Mungu amekupatia ufunuo ya kupanda prophetic seed, unasema wacha tuchange change. Iko ya kuchanga, lakini iko ingine ni wewe Mungu amefunua, ni wewe Mungu anataka kupromote, ni wewe umepata revelation.
Amen.
Sema amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Kuna mbegu ambayo unaipanda kama Bartimaeus, kama huyu mtu ambaye alienda kwa Yesu usiku, huyu Nicodemus.
Oh yes.
Kuna mbegu ambazo unaenda na style ya Nicodemus formula. You go and you plant, na unanyamaza na unaongojea harvest.
Amen.
Alafu harvest ikikuja unaambia wapendwa, mimi iko tabia niko nayo na imenifikisha mahali nimefika.
Amen.
Kwa sababu prophetic seed, wakati unapopanda prophetic seed, you tap the grace ambayo ina operate kwa mtu wa Mungu na inaanza kufanya kazi.
Amen. Amen.
Lakini hivi vitu yote lazima ufanye kwa imani.
Oh yes.
Simama kwa miguu yako, ambie tu Bwana asante. Father, we thank you. Father, we bless your name.
Father, we thank you. Thank you for your grace.
We give you all the glory. So inua hiyo mikono juu, ambie tu Bwana asante.
Honor thy holy name. We thank you in the name of Jesus.
Lebasa katalabosha. You can plant your seed in this mountain in the mighty name of Jesus.
For you alone is God.
In the mighty